Muhtasari wa habari unasomwa nami Abubakar Haji. Rais wa Marekani Donald Trump anarejea ikulu ya White House baada ya kuahidi atachukua hatua kuhusu masuala ya uhamiaji, uchumi na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Na katika bunge la Congress, chama cha Republican kinaidhibiti Senate. Katika hotuba yake, Rais Trump aliapa kwa kauli mbiu ya ahadi zilizotolewa zitatimizwa. Pia katika baadhi ya mambo ametoa maelekezo machache yanavyoweza kufikia malengo yake. Mwakilishi wa wanawake wa Nairobi katika bunge la Kenya, Esther Passaris, ameamsha mjadala mzito kuhusu matumizi ya akili mnemba katika ulimwengu wa sasa, akizungumzia kashfa inayomhusisha Baltazar Engonga ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa kifedha NAIF la Guinea Ikweta. Engonga amejikuta katika kashfa kubwa baada ya video zaidi ya 400 zilizodaiwa kumwonyesha akiwa na wanawake tofauti kuvuja mitandaoni. Ingawa wengi wameelekeza lawama kwake, lakini Passaris amesema huenda video hizo zilitengenezwa kwa teknolojia ya akili mnemba. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese ameahidi kupiga marufuku watoto walio chini ya umri wa miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii, akisema kuwa ushawishi mkubwa wa majukwaa kama Facebook na TikTok unafanya madhara halisi kwa watoto. Australia ipo miongoni mwa mataifa yanayoongoza katika kujaribu kusafisha mitandao ya kijamii kwa kikomo cha umri. Sheria mpya zitawasilishwa kwa viongozi wa majimbo wiki hii kabla ya kupelekwa bungeni mwishoni mwa Novemba. Muhtasari wa habari umesomwa nami Abubakar Haji.
Na mtazamaji wa Sky Studio, huyo uliotoka kumsikia hapo ni ndugu Abubakar Haji Malulu ambaye ametupatia muhtasari wa habari ambazo tutakwenda kuzichambua hapa leo ndani ya matukio ya wiki. Na hii ni Sky Studio, huko na mimi Ramadhan Ramadhan na mwenzangu
Langu jina ni Yahya Ramadhani.
Na bwana Yahaya. Bwana, ndani ya wiki ndugu yangu kuna mambo mengi sana na matukio mengi sana yanatokea.
Ndio. Mengi sana. Ndio.
Na sisi tuko hapa kama matukio ya wiki ndiyo kuyachambua na kumletea mtazamaji mambo hayo ambayo yamejiri ndani ya wiki nzima.
Kuyachambua. Tunayapa matukio nafasi.
Ndiyo, kwa ukaribu zaidi, kwa kuyaelezea zaidi ili kumpa nafasi mtazamaji naye azidi kufahamu bwana ni nini kinachojiri.
Ndio. Ndio.
Bwana ndugu Yahaya, kama nilivyotoka kukwambia hapo awali bwana, ya kwamba ndani ya wiki matukio ni mengi.
Mengi sana.
Mambo ni kibao sana.
Ndio.
Nadhani hata na wewe huko umeexperience matukio mengi Ndiyo.
Huko napita naona matukio mengi sana mtaani huko. Ndio.
Bwana sisi hapa leo studio bwana, hapa sisi kwetu hapa sisi kama matukio ya wiki bwana, sisi tunaanza na tukio kubwa.
Kabisa.
Tukio kubwa ambalo limeshika headlines bwana.
Usiseme kubwa, sema tu kubwa kabisa.
Kubwa kabisa.
Kabisa.
Ai bwana, tukio kubwa kabisa.
Kabisa.
Ambalo limeshika headlines huko nchini Marekani bwana.
Ndio.
Ni swala la uchaguzi na swala la kushinda kwa Mheshimiwa Donald Trump bwana kwa mara ya pili.
Trump Amerejea ikulu tena.
Amerejea White House bwana kwa kishindo.
White House. Ndio. Hivi White House ndio kule kwao ndio ikulu?
Ndio kama sisi huku Tanzania tunasema kwamba ikulu.
Huku tunasema ikulu, White House. Alafu ni jengo jeupe.
Jengo jeupe bwana.
Bwana, ni jengo jeupe.
Bwana kuna swala la kizushi hivi, kwa nini lile linakuwaga ni jeupe?
Hivi kwa nini jeupe bwana?
Bwana hayo tu yaache.
Mi sijui.
Mimi mwenyewe sijui bwana, tuachane na hayo.
Labda tutamuuliza Trump. Tutamuuliza Trump.
Tutamuuliza Trump bwana. Bwana, tukio kubwa ni la huko nchini Marekani bwana, ambapo Mheshimiwa Donald Trump amerudi ikulu kwa kishindo.
Ndio. Ndio. Kikubwa sana.
Bwana Donald Trump bwana, baada ya uchaguzi wa huko nchini Marekani bwana, amefanikiwa kupita kwa kishindo na amerejea ikulu.
Ndio. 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 Amerejea ikulu White House.
Amerejea ikulu na kusema mambo mengi sana.
Sana, ndio. Lakini baada ya kurejea ikulu pia aliahidi kuwa atachukua hatua kuhusu masuala ya uhamiaji, uchumi, vita nchini Ukraine.
Oh, kabisa. Naona hapa kwenye hayo mambo ambayo ameahidi, naona hapa swala kubwa zaidi ambalo ameona alizungumzie na kuliahidi bwana, naona hii ni vita ya Ukraine.
Ndio. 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 Vita ya Ukraine. Kwa bado inaendelea
Bwana, vita bado inaendelea na hii vita bwana imepamba moto, ndio maana nahisi ndugu Donald Trump ameamua
sana. Kaona kwamba atalidhibiti ili swala la vita Ukraine.
ameamua kabisa kuliahidi kwa wananchi wake.
Kwa hiyo amefanya uchaguzi bado vita inaendelea.
Huu uchaguzi ulikuwa ni wa nguvu sana. Yaani vita bado inaendelea huku mnafanya uchaguzi.
Bwana, vita inaendelea huko nchini Ukraine.
Eh,
Da, I say. Na ukisikiliza watu wa maswala ya kisiasa bwana, za chini chini, lakini za chini chini wanakwambia kwamba bwana, ile vita kuisha itakuwa ngumu bwana, kuna nchi giants ambazo zipo lakini hatuzifahamu bwana, lakini hizo ni za chini chini, hazijathibitisha.
ndio. Za chini chini zile. Eh, eh, zinainuka. Zipi? Eh, za chini chini, za chini chini. Sijui wakasema ndio iko live. Hizo ni za chini chini.
Ni habari rasmi hapana bwana.
Eh, ndio.
Ambapo bwana Mheshimiwa Trump bwana, yeye katika hotuba yake alitoa kauli na kuahidi kauli hizo ambazo amesema kwamba atasimamia masuala ya kiuchumi, vita ya nchini Ukraine, na hiyo hayo yote bwana aliyasema katika hotuba yake.
Eh. Mm. Mm. Ndio. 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 Hapo hapo pe alipokuwa kwenye hotuba yake Rais Trump kwamba aliapa hivyo kwa kauli mbiu hiyo, yaani ameshaweka hiyo ni kauli mbiu kwamba ameahidi kuwa masuala yote ya uhamiaji, uchumi pamoja na vita, yeye mwachie kazi hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Hapo aliapa akiwa kwenye hotuba yake. Ndio.
Bwana. Da, I say sisi tukiungana na wananchi wa Marekani bwana, tunaombea bwana ndugu Donald Trump ayatekeleze hayo aliyoyaahidi.
Hivi Trump na akitekeleza tu hayo mambo, uchaguzi ujao anapita tena.
Amepita mitano tena tunasema.
Unajua kuna unafiki nataka nikwambie, ila usiseme.
Kwa chini, kwa mbali mbali.
Ila usiseme, ni chini chini. Wewe tuache tuache.
Basi tuachane na hayo basi.
Tuendelee.
Bwana, tukiachana na habari ya huko nchini Marekani bwana, kuna habari nyingine ya huyu bwana, kuna hii habari ya huko nchini Guinea, ambapo bwana mwakilishi wa wanawake wa Nairobi katika bunge la Kenya Esther Passaris
Ndio. Mm. Ndio. Eh, eh, eh,
ameamsha mjadala mzito kuhusu matumizi ya akili bandia, yani AI.
akili mnemba.
Wanasema akili mnemba.
Akili mnemba, akili bandia.
Bwana, akili hiyo katika ulimwengu wa kisasa,
Eh, eh.
akizungumzia kashfa inayomhusu ndugu Baltazar Engonga. Nahisi hata wewe ndugu yangu huko mitandaoni.
Baltazar Engonga. Namfahamu.
Nahisi hata wewe huko
Baltazar Mgonga. Engonga anaitwa Engonga.
Engonga, Baltazar Engonga, nahisi hata wewe huko mitandaoni bwana utakuwa umemsikia sikia.
Bwana, katika pita pita zangu huko nimekutana naye Baltazar Engonga, nikasema ngoja nimfuatilie ni nani. Huyu bwana huyu anahusiana na yule nani ya mtaje nani?
Bwana, unataka kuniambia anataka kufanana Puff Daddy P Diddy?
Umemtaja wewe.
Bwana.
Wanamuita Puff Daddy P Diddy, ndio. Huyu bwana anataka kuhusiana, ila huyu Baltazar Engonga yeye alikuwa anadili na jinsia ya kike tu.
Kwa faida nikukatishe kidogo hapo ndugu yangu, kwa faida ya mtazamaji ambaye tutazama bwana.
Ila mm, eh, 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 eh,
Huyu ndugu Baltazar Engonga kwamba ni mkurugenzi wa shirika la kitaifa upelelezi wa fedha NAIF.
ndio. Yaani fedha, ila bado kuna matukio alikuwa anaendesha, japokuwa ni mpelelezi wa shirika hilo.
Lakini ndugu yangu hapo hapo pia ni kukatishe kidogo bwana, hatuwezi kumhukumu kwa sababu mambo bado yanaendelea.
Eh, eh. Ndio. Yeye bado yanaendelea. Mm.
Ni huyu bwana huyu Baltazar Engonga ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha huko nchini Guinea, NAIF ya huko nchini Guinea bwana.
Ndio. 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 Eh, Ikweta ya Ikweta huko. Mm.
Bwana, sasa huyu ndugu Baltazar Engonga amejikuta katika kashfa kubwa ya video zaidi ya 400 zinazodaiwa kumuonyesha akiwa na wanawake tofauti kuvuja huko mitandaoni.
Eh. Eh. Subiri, hao wanawake alikuwa anawafanyia nini?
Bwana ni
Alikuwa anawafanyia nini?
bwana, I say. Yaani ni swala la kusikitisha, ni swala linalofurahisha, lakini kwa
Video zaidi ya 400. Mm. Yaani maana yake alikuwa anazihifadhi kwenye CD. Ndio.
kwamba ni swala ambalo linafurahisha, lakini kwa namna nyingine bwana, hili swala linasikitisha.
Eh, ndio. Inasikitisha. Ila hilo tusiseme inafurahisha, ila hilo inasikitisha tu.
Ndiyo bwana, kwa sababu nahisi hii kitu imewaletea shida sana.
Ndio. Lakini huyu Baltazar Engonga pia alikuwa ni mume mwenye watoto 6.
Oh, kumbe ni baba.
Baba mtu mzima.
Oho, ana familia kabisa.
Ana familia kabisa.
I say, da.
Na video zake zilivuja baada ya kuhujumu fedha. Zikavuja. Ile walivyoenda kumpeleleza, basi walikutana na CD zenye video 400.
Ndiyo. Oh, I say.
Kwa hiyo ndo zikavuja.
Du, bwana.
Ndio.
Ni balaa.
Jamaa bwana, da, video 400.
Video 400.
Dai bwana, so poa bwana.
Kwa sababu walipokutana hizo video ilisemekana kuwa alitembea paka na wake wa marais.
Oh, za chini chini hizo.
Za chini na wewe hizo. So ni za chini.
Oh, za chini chini hizo.
Inasemekana hivyo maneno inasemekana.
Ehe.
Sio marais tu, pia paka wake wa mawaziri. Alipita nao huko nchini Guinea huko.
Huko nchini Guinea huko. Da.
Ikweta.
I see.
Na viongozi ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Wale watu walikuwa wanafanya nao kazi pia na wenyewe walipita naye bwana Baltasar Engonga.
Du.
Pia hao walikuwa wanafanya nao kazi hao walifukuzwa kazi katika ofisi hiyo.
Ndio.
Kwa sababu inaonekana wanaleta status mbaya katika ofisi. Kwa sababu ni tendo ambalo sio zuri. Bwana, hivi huyu anahusiana na P. Diddy eti?
Da, bwana, kuna namna fulani hivi unaweza ukamhusisha bwana na kama msanii kutoka nchini Marekani Puff Daddy kutokana na tabia hizo.
Huyu Marekani Puff Daddy. Lakini
Ehe, kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema mbona kama haya matukio bwana yanashabihiana fulani hivi.
mbona yanafanana yani, ila mimi naona hayafanani kwa sababu huyu Baltasar Engonga yeye alikuwa anadili na wanawake, ila ukija kwa P Diddy yeye alikuwa na wanaume.
Ehe, ndo tofauti inayokuja hapo.
Kuna wasanii kama
Ambao wamehusishwa lakini hatuna uhakika bwana. Ehe, tuishie hapo, usiwataje.
sitaki kuwataja. Niseme tu wasanii kama afu deshi bwana.
Ehe, sasa bwana huyu mwakilishi wa wanawake wa Nairobi, ehe, katika bunge la Kenya, ehe, yeye huyu mwanamama Passaris amesema huenda video hizo zimetengenezwa kwa teknolojia ya AI.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ehe, yani akili bandia.
Yani akili bandia.
Ehe.
Hivi kuwa maiti walikaa wakatulia wakatengeneza hizo video.
Ehe, kwamba bwana, na hii teknolojia ni teknolojia ambayo inatesa sana kwa ulimwengu sasa hivi.
Ndio. Ndio. Unajua saa hizi mtaani ma IT wamejaa sana.
Ndiyo.
Yaani IT wamejaa sana mtaani.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu wana haki mpaka mitandao ya kuiba fedha zilizopo benki kuzihamisha kwao.
Da, I say. Bwana, kuna namna serikali hizi bwana zinabidi ziangalie kwenye utoaji wa ajira ili kupunguza vitu kama hivi ndugu yangu.
Ndio. Ajira, kwa sababu hao ma IT na wanahitaji ajira, wanatuua sana huko mtaani, wanaua sana.
Ndiyo kabisa.
Kwa sababu hao wote wanafahamu teknolojia hivyo ni ma IT wote.
Ndiyo, ni kweli kwa namna fulani ukiangalia kwamba unaweza ukasema kwamba huenda labda ajira zingekuwepo au wamepatiwa ajira bwana, watu hawa vitendo kama hivi nahisi labda vingepungua, lakini huenda, huwezi jua, kuna watu huwa wana nia kama hiyo.
Ndio. Ndio. Huenda.
Ehe, nia kama hizo za kuchafua.
Ila wakipatiwa ajira hawa hii itapungua.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa sababu wanafanya wizi mkubwa sana ma IT. Japokuwa tusicomplicate sana, ila tunaweza tukaendelea.
ndiyo, ni kweli ukiangalia kinamna fulani sio wizi tu, ukiangalia hata hii ishu ya bwana Baltasar Engonga. Ehe, kumbuka huyu Baltasar Engonga bwana ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa.
La fedha.
Kwa hiyo kwamba hizi ishu za AI ama akili bandia bwana zina namna moja au nyingine bwana ambazo zinaweza kuchafua majina ya viongozi.
AI. Ndio, ndio.
Ehe, kwa sababu ukiangalia kwenye hizi video za bwana Baltasar, ehe, unakutana na sura ama ambapo kama ulivyosema mwanzoni kwamba za chini chini kuna mpaka video za wake wa mawaziri.
Za chini chini. Sasa tusije tukasema Baltasar kwamba Engonga hivi. Kwanza nikuulize swali la kizushi, swali la kizushi.
Naam, ehe, swala la kizushi.
Hivi mke umemwacha nyumbani kweli?
E bwana, mimi da mke wangu yupo
Baltasar Engonga, hebu msikie kwa Baltasar Engonga anadili na wanawake, umemwacha nyumbani kweli?
e bwana bwana tuachane.
Mimi inabidi niweke ulinzi nyumbani kwangu.
Ndio. Ah, ulinzi ni kitu cha muhimu sana ndugu yangu, ndugu ya haya. Bwana da, lakini issue ya Baltasar Engonga kwa namna moja au nyingine mimi naiasa sana serikali.
Bwana
Ehe, serikali kuendelea kufuatilia hizi mambo.
iendelee kufuatilia hili swala. Ijulikane, ipatikane nani maalum mwafaka kwamba
Ndio. Mwafaka, ehe. Na hii ishu bwana, hii ishu iko mahakamani mpaka sasa hivi ndugu ya ehe, kwa hiyo tunasubiri.
iko mahakamani sasa hivi na ameshikiliwa na mahakama kwamba
Ehe, ndio ameshikiliwa na mahakama na pia serikali imechukua kama hatua za awali pia kuiweka na familia ya ndugu bwana huyu Baltasar Engonga, ehe, kuiweka chini ya uangalizi kwa sababu ukiangalia hizi video kuna watu ambao wameshirikishwa humu wapo, ehe, kwa hiyo isije ikatokea kwamba ikasababisha labda hatari na hali ya sitofahamu.
kwenye uangalizi. Ndio, ndio. Ngoja nikuulize hivi ina Tanzania yumo hata mmoja kweli?
Naam. Bwana, kwa Tanzania sijaona. Ah, sijaona. Ah, mimi hayo sijui. Ah, bwana, wewe usitake Usitake kunichonganisha.
Haya bwana, haya.
Ehe, kwa Tanzania mimi sijaona, lakini bwana, kwa serikali ya Guinea imeamua kufanya hatua hiyo kama hatua ya awali, kama precaution, kwamba kuichukua familia ya Bwana Baltazar kuiweka chini ya uangalizi ili kuepusha vitendo vingine ambavyo huenda hao watu ambao wamehusishwa kwenye hizi video wanaweza wakafanyia familia hiyo labda vitu vibaya na vitu kama hivyo.
Ah, ndio, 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 ndio. Kweli kweli kweli. Lakini ndugu Ramadhani, tukiruka moja kwa moja huko Australia, ndio waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese ameahidi kupiga marufuku watoto walio chini ya umri wa miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii, akisema kuwa ushawishi mkubwa wa majukwaa kama Facebook na TikTok, mitandao ya kijamii hiyo Facebook na TikTok unafanya madhara halisi kwa watoto.
Naam, naam, ndiyo, ehe, ndiyo. Mm. Okay.
Ndio,
Ah, bwana, hii tunaweza tukaihusisha na ile taarifa ya wale vijana wale, ehe, mabinti wale wa Tabora wale.
ndio. Mabinti wale Tabora kule ambapo ndio
Ehe, mimi naona hii serikali ya Australia, ehe, imekiona pia, ehe.
ndio kuna kitu imekiona juu ya watoto. Ehe,
Kwa hiyo bwana, hii hatua ambayo wameichukua mimi naweza kusema ni hatua nzuri ehe, kulingana na umri ambao wameukataza kwamba
ne iko sawa, iko sawa. Ehe, kwa sababu hapa amesema umri chini ya miaka 16. Ehe, sasa ukiangalia TikTok, Facebook huko kweli wanausha vitu vibovu sana.
ndiyo, ndiyo,
Yaani saizi hata ukiwa na simu umeingia Facebook, hauwezi ukafungua mbele ya mtu mzima kwamba nifungue Facebook akiwa mtu mzima pembeni yangu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Inakuwa hamna, kwa sababu unaweza ukafungua tu ukakutana na picha ambazo yani potofu kabisa yani.
mm,
Umeona? Vile vile TikTok watu wanatuma vitu vya ovyo sana.
ndiyo,
Umeona? Kwa hata kufungua mbele za watu inaonekana yani unajiaibisha kwanza wewe. Umeona? Kwa hiyo hata huko Australia wamepiga marufuku kwa watoto kwa sababu ilikuwa inawapotosha watoto.
ndiyo, ndiyo. Bwana, mimi nipongeze serikali ya Australia.
Umeona? Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwanza, Australia ipo miongoni mwa mataifa ambayo yanayoongoza katika kujaribu kusafisha mitandao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe, kwa ukiangalia kwamba hatua hii bwana, nchi ya Australia ambayo imeweza kuichukua bwana, mimi naweza nikasema ni hatua nzuri sana kulingana na kupunguza mmomonyoko wa maadili kwa vijana.
Ndio. Sana. Wa maadili kwa vijana.
Ehe.
Umeona? Kwa sababu Australia wapo wanaposema kwamba wanasafisha mitandao.
Ndio.
Kwa manake sijaelewa sasa wanatoa picha mbovu zile ambazo zipo kwenye mitandao, wenyewe wanaloki, kuna vitu wanaviloki mule.
Ndio. Ndiyo bwana, bwana haya bwana, hapa Australia, serikali ya Australia inachotaka kukifanya ni kusafisha mitandao na sheria mpya zitawasilishwa kwa viongozi wa majimbo wiki hii.
Ndio. Eh, eh. Ah, kwa wanasafisha mtandao kwa kikomo cha umri.
Ehe, kwamba kwa hiyo bwana zitawasilishwa hizo sheria mpya kwa viongozi wa majimbo wiki hii kabla ya kupelekwa bungeni mwishoni mwa Novemba.
Ah, ndio. Ndio. Novemba mwezi wa 11 huo.
Ehe, mwezi wa 11.
Ah, hizo unajua sheria watazopanga ni kali sana. Kwa sababu ili ziweze kuwabana wale watoto wasishike hata simu yani.
Ndiyo. Ndiyo bwana, haya mi nikiangalia kwa namna moja ama nyingine, ehe, tukirudi huku ki nyumbani nyumbani zaidi, ehe, kibongo bongo bwana, unaweza tukasema kwamba hatua iliyochukuliwa na nchi ya serikali ya Australia, ehe, serikali ya Australia hatua iliyoichukua bwana, inatakiwa iwe funzo kwa nchi zetu pia hizi za Kiafrika kwamba kwa sababu ukiangalia pia huku Afrika tunakutana na vitu kama hivyo, vijana wanapotea kimaadili.
Ndio. Nyumbani nyumbani Tanzania Bongo. Mm. Ndio. Ndio. Aha. Kweli kabisa. Ndio. Sana sana tu, yani sana tu. Sana.
Kwa hiyo bwana,
Ndio maana ukiangalia tukio la Tabora, watoto waliojirekodi picha za utupu.
ndiyo,
Umeona? Kwa sababu hii pia inatakiwa iwaguse na kwetu huku.
ndiyo,
Kwa hivyo yani hapa angefanya tu wange marais wakakaa wakaongea kwamba inaonaje tuhusianishe na Tanzania, tuweze kutoa hili swala ambalo linafanya kwamba watoto wanapotoshoka.
sawa sawa, ndiyo bwana.
Ndio.
Bwana, hii ni Sky Studio na haya yalikuwa ni matukio ya wiki. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Ramadhan Ramadhan, pia nilikuwa na ndugu yangu bwana, ndugu ya haya bwana, kabla sijasahau niwakumbushe watazamaji wetu bwana, Sky Studio, Sky, neno Sky linavyoandikwa hapa kulitafuta,
Ya Ramadhani. Lakini ndio. Sky. Sky. Achana ile ya kibongo bongo Sky, Sky I. Yenyewe inaandikwa S K Y.
K Y, kwamba Sky Studio.
Alafu unamalizia studio.
Aha bwana,
Unaweza tukapata moja kwa moja kupitia mitandao ya YouTube, pia hata TikTok pia tupo.
ndiyo bwana. Kufikia hapa sisi hatuna la ziada.
Mimi nipende tu kukumbusha usisahau kudondosha comment yako, subscribe pale ili kupata matukio yanayoendelea kila siku.
Na mtazamaji wetu, kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Sisi kama matukio ya wiki tukutakie wiki njema, tukutane Alhamisi ijayo kwa matukio mengine ya wiki. Bye.
Tunasema bye bye.